Yes, bwana, it is another time, another day, same place, pale pale Umoja TV. Presenter wako ni yule yule Codax mnyama mkali. Bwana, leo utajiuliza washikaji wametembelea wapi? Bwana, ni maeneo fulani hivi. Hapa ndo kwa Kimambo. Ukisikia Kimambo beat, mabiti yote, madude kama yale maniteke, madude kama mabanana ya Dogo Janja, yote yamezaliwa hapa. Sasa tukupiga story mob sana na Kimambo ili tufahamu vitu fulani fulani anavyovifanya alipoanzia mpaka sasa alipofikia. Najua unamkubali sana mabumkubali madude yake yale mabiti fulani yenye ujazo sana. Bwana, leo tutapata kuelewa kila kitu. Presenter wako nisome kama Codax Stylish. Bwana, leo tumejizatiti kabisa kukuletea kila kitu kilichobomba. Usitoke hapo kwa sababu utafanya interview moja kali sana ya kibabe sana na mtu mzima Kimambo. Hii ni siku ya 17 toka umetimia mwaka 2020, yani 2020. Siku zinakwenda, siku zinasogea na nakuacha neno moja tu mwana umoja. Yani usije ukadharau wala usije ukafanya kitu cha mzaa kwa sababu muda haukusubiri. Muda time zote unakuwaga ni mali tu. Kwa hiyo kitu kizuri ni kuzingatia time, kama sisi wana Umoja TV tunavyozingatia muda wetu kukuhakikisha wewe ambaye ndo mteja wetu sasa mwana Umoja TV ambaye umesha subscribe, umesha like, umesha share na umeshabonyeza alama ya kengele hapo chini, hatukucheleweshei dose, yani dose ya burudani. Hii ni daily dose ya kila siku. Okay, mtazamaji wa Umoja TV, kama tayari tulivyokwisha kukwambia bwana, leo tuna exclusive interview na producer Kimambo bana. Bwana, tumefika jikoni. Naposema jikoni sio sehemu ambapo panaendelea madikodiko, bali ni studio zinazopikwa ngoma kali, mabiti yenye ujazo ya Kimambo ndio yanapikwa humo. Bwana, inakuwaje brother?
Shwari ndugu yangu.
Bwana, kama kawa eh?
Kama kawaida.
Fresh naona.
Kama kawaida.
Bwana, kitu cha kwanza tunahitaji kukifahamu sisi kama wana Umoja, hivi hilo jina la Kimambo, Kimambo kama Kimambo ni jina lako kabisa au ni lilitokea tu KA na lina maana gani?
Hilo ni surname. Ni surname ambayo watu wengi walikuwa washazoea kuniita hivyo. Kwa hiyo na mimi huwaga sipendagi kucomplicate vitu. Yaani huwaga mara nyingi nipo kwenye mziki. Kwa hiyo najikuta kwenye vitu vingine nasahau kuzingatia. Kwa hiyo nikajikuta hilo hilo jina langu ndio hilo lishakuwa AKA.
Saini ya Kimambo on the beat. Bwana, yule dada alikuwa ni nani alopiga ile kitu?
Yule bwana, miaka mingi kidogo. Na ilikuwa tu kama emergency, yani aliingia tu studio, alikuwa ni mgeni, akafanya sign, akaondoka, sikuwa na namba yake wala nini, basi ndo tukawa tumepotezana kwa style. Kwa hiyo hata kumkumbuka simu, hata kwa sura siwezi kumkumbuka.
Nataka kufahamu ngoma ya kwanza ambayo imemleta Kimambo kumtambulisha kwa Tanzania, yani ambao unaona hii ndio ngoma yangu bana, baada ya kupiga ile dude ndipo nikatambulika sana, jina langu likaenda mbali.
Papa Gigy Money.
Papa ya Gigy Money. Nataka kufahamu nyuma, kabla ya Papa, kuna mangoma ambayo ulishakwisha kuyafanya au hayakufanya vizuri?
Kuna mangoma mengi nilifanya, lakini mara nyingi nilikuwa nafanya na wasanii chipukizi. Halafu nilikuwa niko Dodoma. Baada ya Dodoma nikaenda Mombasa, nikaenda Nairobi. Nilivyorudi hapa tu nikarudi na nyimbo ya Papa sasa. Yeah.
Tukisikiliza stori nyingi za producers waga wameanzia kanisani, kuna mambo ya kupiga piga vinanda na vitu kama hizo, ndipo wapo wanapojipata baada ya kujitafuta. Sasa Kimambo alianzia wapi?
Mimi nilianzia nyumbani kwa sababu nilikuwa nafanya tu sebleni, kazi zangu sebleni nini na nini na nini. Kwa hiyo nikajikuta nimefanya production kwa miaka mingi sebleni nyumbani, mpaka nimekuja kuwa producer bila mwalimu wote.
Hakuna producer yote mkubwa bwana aliyokushika mkono bwana Kimambo iko hivi, hakuna yoyote.
Kusema kweli hakuna. Kwa maproducer ambaye alinishika mkono kusema kweli hapana. Kwa sababu mimi miaka yote nimekuwa nikijifunza mwenyewe.
Kipindi fulani tulikuwa tunakuona una roll na watu kama kina DJ Snake bwana, wale ni watu wakubwa sana, producer na DJs wakubwa sana duniani hapa. Sasa hatukuona mwendelezo wa ile kitu, nini kilifuata baada ya pale?
Na kwa sababu wenzetu kidogo wana maandalizi ya muda mrefu. Kwa hiyo project zinaendelea, lakini bado maandalizi hayajafika ukingoni. Kwa hiyo maandalizi yakishatimia, nadhani kazi zitakuwa zinaanza kuwa released.
Ngoma yako ya kwanza kuitengeneza na ambayo ilikufanya utambulike kwa Watanzania wengi na hata ikakupa imani, wasanii wengine wakapata imani, umesema ni Gigy Money Papa. Ile ngoma bana ilikuwa ina visanga vingi, ilifika sehemu ikafungiwa, hiyo ikikuasi ile wao haikukushtua chochote kwamba bwana da, hii ndio ngoma yangu ya kwanza ambayo inanipa imani kwa watu, lakini imefungiwa, sasa nini kitaendelea? Haikukukata moto?
Haikunikata kwa sababu Mimi kama producer nilikuwa nishafanya kazi yangu, na ilivyoingia mtaani watu waliipenda, na ilivyofungiwa bado watu wakawa wanaendelea kuisikiliza. Kwa hiyo mimi haikunisumbua sana, sababu naona mbona watu bado wanaendelea kuipenda, watu wanaisikiliza nini.
Hivi beat kama beat ni mali ya producer au ni mali ya msanii?
Tegemea na makubaliano ya wawili hao. Kama producer atakubaliana, yani kwa sheria ile kwamba msanii anaweza kumlipa producer alafu copyright bado zikabaki pia kwa producer, hiyo ipo pia. Lakini kibongo bongo unapozungumzia umiliki wa beat ni makubaliano. Sisi kibongo bongo, yani jinsi hivi tunavyoenda, japo hiyo sheria ya kusema kwamba umiliki wa beat wa producer hata kama akishalipwa bado haijaanza kufunction kutokana na system ambayo ipo sasa hivi. Kwa hiyo kwa style ya umiliki wa biti kwa sasa hivi bado ni makubaliano. Mtu msanii anapomlipa producer anakuwa ameshachukua, tuseme, yani ndo mmiliki wa nyimbo. Anapokuwa hajamlipa producer ndo kuna mikataba sasa ya mambo ya umiliki wa nyimbo ama beat. Yeah.
Nataka kujua ile moment unasikia bwana Kimambo umechaguliwa katika tuzo kubwa sana Afrika hapa. Bwana, ulijisikiaje ile siku bwana ndo unapata taarifa sasa?
Nilifurahi kwa sababu kilichonifurahisha zaidi sio kuchaguliwa. Kilichonifurahisha ni kukosewa kwa jina.
Kimamba.
Kile ndo kimenifurahisha zaidi kwa sababu kama jina linakosewa ina maana walisikiliza nyimbo baadhi ya kazi zangu wakahisi logo inasema Kimamba badala ya Kimambo. Kwa hiyo wakawa wao wamenichagua mimi kutokana na kusikiliza kazi, sio kutokana na kuhadisiwa na mtu.
Kwa hapo haujahisi kwamba ile logo kuna vitu haiko sawa inaitwa tuibadilishe au vipi? Maana kuna mtu mwingine kama mimi bana, mwanzo mwanzo nilikuwa nasikia kimbaumbao na vitu kama hizo, lakini mwisho wa siku nikagundua kwamba ni Kimambo. Wengine wanasema Kimamba na vitu kama hizo. Hauhisi kama tunahitaji tuichange ile sign?
Hiyo ndo mimi naona ndo safi, kwa sababu advantage ambazo imekuwa, kwa sababu kila mtu anasema hivi. Kwa hiyo kuna muda unakuta unapita sehemu unakuta watu wanabishana. Umesikia ngoma watu ambao wanafuatilia muziki sasa. Bwana huyu ile logo ina hivi inasema Kimambo, Kimamba. Kimamba wewe, Kimamba wapi wewe, ile inasema Kimambo. Kwa hiyo kile kitendo cha kubishana kinafanya hata watu ambao walikuwa wanifahamu wananifahamu. Kwa hiyo inasaidia.
Beat ya Nandy ya Aibu imetumiwa na watu wengi sana sana. Hivi yalikuwa ni makubaliano kati yako wewe na Nandy au uliamua? Na ile nyimbo ilikuwa ni mali ya nani? Ile nyimbo ilikuwa ni ya kwako au ni Nandy?
Yale tulikuwa na makubaliano yetu ambayo sisi binafsi tuna, yani kama sio ya kuweka hadharani, lakini ilikuwa tuna makubaliano. Yeah.
Okay. Bwana Kimambo, kuna nyimbo unaisikiliza ya producers mwingine tu, lakini bwana unasema huyu jamaa humu ndani alifanya kitu kikali sana na una appreciate bana. Bwana usiwe mchoyo bana, hebu mpe shout out zake hapo.
Kwa producer kuna nyimbo ya Kiri ile mfanya moko kali sana. Kuna ile, kuna Kata amefanya Yogo Beat. Hizo ndo baadhi ya nyimbo ambazo nazikumbuka kwa muda huu, lakini kuna nyimbo nyingi watu wanazifanya vizuri zaidi.
Nikisikiliza midundo yako, nikisikiliza midundo ya Black, naona kuna vitu vinafanana, mnapiga ma instrument, yani kuna mavitu mingi sana kama kuna uwendano fulani hivi. Hivi ni mwanao Black.
Ni mshikaji muda mrefu tu.
Kwa hiyo ushikaji hadi ukafanya kwamba kazi zenu kiaina ziwe zinafanana fanana hivi.
Hapana, yeye before mimi na yeye hatujakutana, kila mtu alikuwa anapiga hizo style kwa mpango wake. Lakini hizo ni Afrobeat. Kwa hiyo Afrobeat unaweza kusema labda mimi na Black, lakini kuna mtu mwingine pia Nigeria huko, kuna nani, kuna nani na nani. Ila kwa sababu sisi mimi na huyo ndo ambao unatufahamu kwa sasa hivi, unaweza kuona kama hivyo, lakini wapo watu wengi ni Afrobeat styles ambazo watu wengi wanazifanya pia. Yeah.
Bwana, mtu akiingia humu ndani akileta tabia za aina gani itakuwa ni vigumu sana kufanya kazi na Kimambo.
Umndani sijui afanyaje. Huu msio pa kuvuta bangi, huu msio pa kuingia na pombe, hutaki kuingia na chakula. Nilikuwa nataka tu tufanye manjegeka fulani hivi kwamba mtu akiingia humu ndani network pia internet ikatwe, kwa sababu watu wanachat sana. Msenge studio na chat baada ya rekodi, rafiki.
Inakukata sana hiyo.
Mimi nitakuja kuwatandika makofi wengine.
Bwana Kimambo, bwana mimi nashukuru sana kwa time yako bana, kwa kutukaribisha studio hapa. Bwana kwanza nipongeze bwana, ni studio moja kali hivi. Bwana humu ndani hivi ni mikono yako tu au kuna mtu, kuna share fulani hivi?
Mikono yangu, lakini pia kuna share. Yeah.
Okay, bwana neno lolote kwa kuambia mashabiki wako watarajie nini kwa mwaka huu 2020? Midundo aina gani bwana unawaandalia?
Watu watarajie vitu vikubwa. Unajua ukisema vitu kikisema sana hakitokei. Sasa watu wasubiri waone tunapohamisha mashabiki wa mpira kuhamia kwenye mziki.
Bwana ni maneno ya Kimambo, sio maneno yangu. Na nashindwa hata kunukuu bana, nawaamisha shabiki wa mpira wahamie kwenye.
Kwenye mziki tunapiga show stadium, watu wanajaa hapa, safi.
Bwana shukran sana brother kwa time yako, nashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Bwana Umoja TV, si hatuna ziada bana. Shule Patrick Mission inayopatikana kwa Madale Mifumoni ndio udhamini wetu mkubwa ambao unasababisha mpaka sasa hivi unaniona hapa. Bwana Codax Stylish mnyama mkali na kipaka nyuma ya MIC.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote kidato cha tano ili mchukue fomu tuweze upya kuweza kuanza kidato cha tano. Sasa kwa nini kidato cha tano?